Bwana Mondi mzee wa kiki kaka. Mondi mzee wa kiki.
Kwa sababu Diamond anapingwa na vichaa. Wale ni vichaa wanapinga, ndio maana wanasema hivyo.
Unajua bwana.
Bwana Mondi mzee wa kiki kaka. Mondi mzee wa kiki.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina.
Muziki anaujua ila akae chini afanye kazi, aache majungu. Imba mziki, iga, alafu imba kitu kinachoeleweka. Sio unaiga alafu tena unamponda unayemuiga.
Hakuna binadamu asiyosema kwa baya, hakuna binadamu atakayesema kwa zuri. Tuseme lazima haya yawepo katika jamii. Hata kwetu sisi wapo wanaotusema kwa vibaya na wapo wanaotusema kwa vizuri.
Kuna kazi nyingine zinalipa. Kuna watu wengine ukimsema mtu ndo raha yake. Unajua bwana.
Sio mwenzio tena, mheshimu, msifananishe na hizi takataka zenu hizi.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTVTanzania.
Wangu unamuonaje Harmonize?
Kwa sababu Harmonize ametokea Mtwara, si wenyewe ndio tulimpokea hapa. Kawa anabeba maboksi huko juu mpaka kiwango alichofikia sasa hivi Harmonize kwa kweli tunamuona amevuka hatua kubwa sana. Na sisi tunamtakia kwa kila laheri. Azidi sana kupaa sana kama wanamuziki tu wengine duniani. Yani amejiongeza vizuri na mimi namwambia kila laheri, sema tu ajiongeze, aimbe kimataifa zaidi. Ili asikike dunia mzima na kipato kizidi kwenda mbele. Yule ni mdogo wetu sana kitambo, tunamuelewa vizuri sana.
Kwa hiyo Harmonize hapa ndo maskani.
Hapa maskani tunamuelewa. Tumetoka naye vijiji jirani jirani nini, anauza maji hapa kichwani tunamjua vile wele.
Hapa hapa.
Hapa hapa.
Alikuwa anauza maji Harmonize hapa.
Kichwani kabisa, tunajua hilo swala na tulikuwa naye any time hapa.
Kwa hiyo Harmonize kabeba maboksi sana hapa.
Sana hivyo vitu vya kawaida kwenye kazi. Mpaka sasa hivi kiwango alichofikia kwa kweli, tunamshukuru Mungu na lazima aendelee kuzidi kupaa zaidi.
Sasa kuna watu wanamsema vibaya Harmonize. Wewe unaonaje unavyokuwa unaona Harmonize anasema vibaya?
Mimi najisikia unyonge kutegemea na nini? Unajua kitu kizuri mara nyingi duniani si binadamu jinsi tulivyo. Kila mtu hawezi kupenda katika maendeleo ya binadamu mwenzake. Lakini sasa pakuwa Mungu ndo ashapanga awe vile yule, huwezi kumrudisha tena nyuma. Na mimi namuombea tu kila laheri aendelee kupasua tu kama wanamuziki wengine. Kama kina Dick Rose, kina nani Marekani. Aishi nao tu vizuri. Na muziki apige tu vizuri bila matatizo aina yoyote. Si ndugu zake tupo na tunamwangalia kwa macho yote.
Mnamlinda Harmonize?
Tunamlinda Harmonize sababu tunajua tumetoka naye mkoa mmoja nini. Hamna matatizo aina yoyote. Tuko naye pamoja sana ndugu yetu na tunamwombea kila laheri.
Sawa, kulikuwa na maneno mengi sana kwamba Harmonize aliondoka kwa Diamond Platnumz, wakasema kwamba Harmonize hawezi kufika popote, lakini Harmonize tunaona amesimama kweli kweli na Diamond anaangalia tu sasa hivi kijana anavyokuwa anapasua anga na kwamba na kusemekana kwamba Harmonize sasa hivi anamuogopesha mpaka Diamond Platnumz.
Hilo liko sahihi kutegemea na nini, sababu yule kile kipaji sio kama labda amesomea sehemu, kile kipaji tu Mwenyezi Mungu mwenyewe kampa ili awe vile. Na kwamba Diamond na wenzake hawezi kumsababisha yule dogo kusema kiwango kishuke chini, sababu kitu alichopanga Mungu wewe huwezi kukirudisha nyuma tena. Yani yule dogo atazidi kupasua tu kama jinsi alivyo.
Kijana ambaye alikuwa anauza maji maeneo haya.
Ameuza sana maji. Hao wote wanamjua hapa.
Alikuwa anauza maji hapa.
Ameuza maji mpaka sasa hivi yuko hali ile nini, tunamjua vile wele. Ni ndugu yetu, tunamwombea kwa kila hali.
Ameuza maji, ameuza karanga.
Ilikuwa anabeba boksi huko juu anapita nazo hapa na anaenda nazo kwa Wachina pale. Ndo alikotokea akaenda kuunganika na Diamond pale nani hapa Mbagala pale inafunguliwa ile nani papo ya Da Live. Ndo siku ya kwanza wanakutana Diamond na Harmonize. Kuanzia pale dogo alipotoa chorus mzuri Diamond akamind akaamua kufuatana naye mpaka imefikia lengo la kuachana. Na yule na Diamond hawezi kuachana kivile, lakini wale naona tu bado wapo pamoja, masuala ya muziki tu.
Kwa hiyo jamaa alikuwa anabeba box huko juu.
Sana.
Anashuka nazo hapa chini, anaenda nazo kwa Wachina.
Kwa Wachina nini fresh tu. Yupo tu anapambana vizuri dogo na Mungu amemuona, mwacha pambane.
Sawa sawa.
Hao wanaongea mabaya yani hayawezi kumzuru yeye sababu yule amesimamiwa na Mungu.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Ukiangalia mzee wangu, maadui wa Harmonize wanatoka wapi?
Wanatoka humu humu Tanzania, watoke wapi? Wanatoka humu humu Tanzania tu, hakuna sehemu nyingine ya kutoka. Hawezi kutoka Nigeria akamwekea gela Harmonize, ni uongo. Zaidi tu ni Watanzania wenzake ndio tunamwekea gele kutegemea na dogo anapasua, anaimba vizuri. Kuliko hata wanamuziki wengine aliowakuta. Kwa hiyo lazima iwaume.
Kwa hiyo wale wasanii wa zamani ndio wanamchukia Harmonize.
Inawezekana ikawa hilo. Sina uhakika lakini inawezekana ikawa hilo.
Hivi hizi chuki zitafanikiwa? Unavyoona watu wanachukiana, mtu akifanikiwa anachukiwa. Kwa mfano sasa hivi Harmonize amefanikiwa lakini anachukiwa sana. Kwa nini mtu akifanikiwa anachukiwa?
Ndio maisha tu ya binadamu jinsi alivyotuumba Mungu duniani ndio tuko hivyo. Lakini chuki zetu haziwezi kutufikisha popote. Kinachotakiwa kila mtu apambane kivyake alivyojalia Mungu ili aweze kupasua kimaisha. Ndio ilivyo.
Sawa, Harmonize huko Marekani na anapiga show kule na wazungu wanamkubali sana Harmonize. Unavyokuwa unaona Harmonize anakubalika sana mpaka mataifa makubwa, unapata picha gani mzee?
Mimi napata picha mzuri tu. Na picha nzuri na kumuombea kila laheri azidi kupasua zaidi. Wawe kama wanamuziki wengine wa kimataifa. Sababu ukiangalia muziki wetu si unapitwa na wakati, kutegemea na lugha tunazoimba. Tunaimba muziki Kiswahili. Watu wanauelewa tu Afrika Mashariki peke yake. Kwa hiyo duniani mtu hawezi kuelewa. Kwa hiyo dogo ametoka hapa kwenda kujiongeza Marekani na anaimba muziki. Ni jambo mzuri sana na mimi nampongeza, amejiongeza kiasi cha kutosha. Sababu kule ataimba nyimbo kwa English na dunia mzima watu watamuelewa. Unanisoma sijui? Kwa hiyo vizuri sana bro.
Wasanii wengine wanashindwa kufanya collab na wasanii wa nje kwa sababu hawajui lugha, inasemekana.
Hilo liko wazi kweli ukiangalia. Kwani Diamond kaenda mara ngapi Marekani? Kaenda mara nyingi tu. Lakini hawajamuelewa kama alivyomuelewa dogo. Dogo amemuelewa na wanakaa naye miezi miwili na anapiga miziki mingi tu. Na tunaiona kwenye mitandao hapa nini, tunamkubali na tunamwombea kila la heri.
Wanasema kwamba Harmonize anafanya vizuri kwa sababu alienda kuwaona wazee. Harmonize alivyotoka kwa Diamond akaenda kuwaona wazee kule Tandahimba, wamuongeze kidogo chaji, wamchaji kidogo, wambusti, akanyage nyungu.
Kwa hilo mimi sina uhakika sababu uchawi mimi mwenyewe siuamini, isipokuwa kujua ndio kunatakiwa. Kama ingekuwa uchawi ni kujua, ina maana wengi wanaloga lakini hawajui. Ina maana yule ni kipaji tu cha Mungu kampa. Sio uchawi.
Sasa mzee wangu, neno la mwisho kwa Harmonize.
Neno la mwisho kwa Harmonize, mimi namwombea tu kila la heri Amerika, aendelee kupiga mziki na show na tutaziona na sisi tunafurahi vile vile. Hilo ndio neno la mwisho.
Unatamani Harmonize afanye collab na wasanii wakubwa Marekani?
Wengi tu mimi natamani na namuombea kila la heri akutane nao, afanye collab nyingi sana tuweze kuziona na tuweze kumuona na yeye anaimba na kina Diklozi. Wengi tu wanamuziki wa Marekani.
Mzee wangu
Wazungu wanaimba mwanzo mwisho.
Wanaimba teacher.
Teacher Konde. Kama Harmonize anachezesha wazungu. Bana, Mondi mzee wa kiki kaka. Mondi mzee wa kiki.
Kwa sababu Diamond anapingwa na vichaa. Wale ni vichaa wanapinga, ndio maana wanasema hivyo.
Unajua bwana.
Bana, Mondi mzee wa kiki kaka. Mondi mzee wa kiki.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina.
Muziki anaujua ila akae chini afanye kazi, aache majungu. Imba mziki, iga, alafu imba kitu kinachoeleweka. Sio unaiga alafu tena unamponda unayemuiga.
Hakuna binadamu asiyosema kwa baya, hakuna binadamu atakayesema kwa zuri. Tuseme lazima haya yawepo katika jamii. Hata kwetu sisi wapo wanaotusema kwa vibaya na wapo wanaotusema kwa vizuri.
Kuna kazi nyingine zinalipa. Kuna watu wengine ukimsema mtu ndo raha yake. Unajua bwana.
Sio mwenzio tena, mheshimu, msifananishe na hizi takataka zenu hizi.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTVTanzania.